Leo tuko katika interview na mzee wetu wa kijiji cha Matadi. Lengo kubwa ni kutaka kujua historia ya kijiji cha Matadi, historia ya siasa za Siha, lakini pia historia ya wanamatadi kwa ujumla pamoja na uzao ambao uko Matadi, makabila yote 120 ya kijiji cha Matadi tunataka kuyajua kutoka kwa waasisi hawa ambao ndo walisababisha mpaka tukawa na kijiji cha Matadi. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba.
Ndio. Uvipi, unaendeleaje?
Ha, mimi mzima.
Unaitwa na unaweza kutuambia unaitwa nani, una elimu gani, lakini pia mpaka sasa una miaka mingapi?
Mimi jina langu ni Mzee Mdoe Azaria Yamazi.
Yeah.
Na miaka 75.
Sawa.
Kwa sababu nilizaliwa mwaka 1948. Kwa hiyo ukipiga hesabu hiyo inakuja around that.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa ni mzee ambaye umeshakula chumvi ya kutosha, lakini unaonekana ni timamu, lakini pia una nguvu za kutosha. Vipi mzee wangu, unaweza kutuambia labda elimu yako, tukaijua elimu yako?
Ni kweli mimi nilianza shule mwaka 1956.
Sawa.
Shule ya msingi Nasai. Nikafaulu baada ya kumaliza shule ya msingi.
Yeah.
Nikaenda middle school Siha 1950, maana shule ya msingi ilikuwa inachukua miaka 4.
Sawa.
Sasa baada ya hapo mimi nilimaliza ile nikaenda Siha darasa la 5. Nikapiga pale mpaka darasa la 8. Baada ya hapo.
Okay, mzee, tunaweza kujua elimu yako?
Elimu yangu ni darasa la 8.
Darasa la 8.
Ndio.
Basi mzee, lakini nikiangalia katika historia yako unaonekana tumesikia kwamba ushasomaga Nasai. Nasai kata Sanya Juu kule ya Nasai. Je, ilikuwaje mpaka ukafika Nasai? Wewe ni mtu wa Ndumeti lakini ulisoma Nasai, imekuwaje?
No, mimi nimezaliwa Siha, kijiji cha Ngaoroni. Kwa hiyo kusoma Nasai ni saiti kabisa kwa sababu mimi nimezaliwa Siha.
Okay, basi tumepata historia nyingine kwamba ulizaliwa. Sisi tulikuwa tunajua labda umezaliwa hapa, kumbe mzee wetu umezaliwa Siha. Okay, mzee wangu tumepata vipi, unaweza kutupa historia ya kijiji cha Matadi?
Kijiji cha Matadi kwa kweli mimi ninavyofahamu.
Ndio.
Mimi wakati ninasoma baba yangu alikuwa eneo hili. Sasa mimi wakati ninafunga shule ninakuja kwa baba yangu.
Ndio.
Wakati mimi ninasoma huwa nakuja kwa baba yangu hapa. Ananipa historia kwamba wao walikuwa hapa kwa sababu kipindi hicho katika Tanzania nzima kulikuwa na misitu ya asili.
Ndio. Sawa.
Sasa nikamwambia baba, nyinyi mliingia ingiaje hapa?
Ndio.
Akasema Tanzania nzima ilikuwa kuna misitu ya asili.
Ndio.
Kwa hiyo walienda kumuomba Mangi, na wakati huo misitu hiyo ya asili inasimamiwa na serikali za mitaa.
Sawa.
Kwa hiyo baba akaniambia, akakusanya wenzake hapo wakakaa watano. Mimi wakati bado naendelea kusoma huko, nakuja kumsalimu baba hapa.
Ndio.
Kuja kumsalimu baba hapa. Nakula ni kweli ni pori. Sasa nikamwambia kwa kuwa nyinyi ni wachache, namwambia mzazi wangu sasa.
Ndio.
Kwa kuwa nyinyi ni wachache, basi itatubidi, wakati huu mimi sina elimu kidogo.
Ndio.
Nikamwambia sasa itatubidi tuanzishe chama ambacho baadaye ndio kitatutetea mahakamani.
Ndio.
Tukaanzisha chama na wenzangu akina mzee Bobu huko, akina mzee Inea.
Ndio.
Haya. Wakati tumeingia sasa tunakamatwa na mzungu wa Simba. Kumbe wakati huu anatupeleka mahakamani kwamba tumevamia eneo lake.
Ndio.
Jibu tunafika mahakamani, mzungu anashindwa.
Ndio.
Mzungu wa Simba anashindwa. Sasa ndio sasa nikawaambia wenzangu, sasa tuendelee na kazi bila wasiwasi.
Ndio.
Kaendelea na wenzangu bila wasiwasi. Matokeo yake nikamwambia sasa hapa njia ya kufanya kabisa sisi tuishi kiusalama ni sisi tuanzishe chama cha West Kilimanjaro Jamii Business Corporation.
Ndio.
Ili tuende nacho mahakamani.
Sawa.
Tukafanya hivyo. Certificate hiyo mpaka leo ipo.
Ndio.
Kaanzisha chama kile. Tukapata hukumu mwaka 81.
Ndio.
Ndipo tulipoanzisha hapa mahali. Mwaka wa 81 ndipo tulipoanzisha hapa mahali.
Okay.
Ikawa sasa kwamba si mzungu wa Simba peke yake, inafikia hata NAFCO nayo inatushtaki kwamba tumeingilia eneo.
Ndio.
NAFCO nayo ikashindwa na hukumu, hata leo ukiniambia nikupe nitakupa. Tukashinda. Sasa toka wakati huo kwa kweli tulianzisha wachache, lakini tukaendelea kukaa hapa, hakuna mgogoro kwa sababu hukumu zilitolewa na mahakama. Toka wakati huo hakuna mgogoro wowote.
Okay.
Tulianzisha wachache.
Sasa mimi leo nashukuru kwamba mpaka leo ni kijiji chenye watu wengi. Mimi naweza kudiriki kutamka kwamba ndio kijiji chenye watu wengi pengine katika wilaya nzima ya Siha.
Ni kweli.
Kwa sababu utaniambia Sanya ni kubwa, ndio, lakini tunaangalia ile population ya watu.
Okay, asante sana mzee. Tukiangalia 75% ya wananchi wa kijiji hichi cha Matadi ni vijana waliozaliwa miaka ya 80 mpaka miaka ya 2000, miaka ya 2010 ni vijana wa umri huo. Sasa unataka kutuambia mzee, sisi tumekuwa tukisikia historia tu, umetuambia kijiji rasmi kilianza mwaka 81 kwamba vijana wengi walikuwa bado hawajazaliwa, si ndio?
81, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Sasa na historia tumeipata kwamba ulikuwaga na kesi na mzungu, tukapata historia mpaka sijui ulizika nyani sijui ni baba yako, lakini pia mzee tukapata historia ya kwamba wewe ndo ulikuwa umekuwa maarufu kwamba wewe ndo mwanzilishi wa kijiji hichi. Unatuhusianisha vipi swala la wewe kuwa na historia ya kesi na mzungu na historia ya kwamba wewe ni maarufu kati ya waasisi walioanzisha kijiji cha Matadi?
Kwa kweli lazima tuwe wa kweli tupu. Huyu aliyesema kwamba tulizika nyani ni uongo. Nimekuambia hivi, mahali hapa pamepitikana kutokana na mahakama.
Sawa.
Kwa sababu mimi kitu kimoja ninaamini kabisa kwamba kama ulikuwa ujanja ujanja tu tusingeshinda, lakini tulikuwa kama nilivyokuambia kwamba baba anadai kwamba walikaa hapa muda mrefu.
Ndio. Sawa.
Matokeo yake sasa, baada baba kufariki, ilibidi nifungue kesi, lakini baada ya kutafuta ushahidi wa kutosha kabisa.
Sawa.
Hapa tunayo kabisa ramani kabisa ya mashamba yote haya West Kilimanjaro tunayo. Kwa hiyo ni Mungu tu alinijalia kutafuta hivyo vitu vyote hivyo.
Okay.
Lakini kitu ninachoamini kwamba kwa hapa palipatikana kwa njia ya kisheria, ndio kwa njia halali, ndio ukweli, na ndio maana hakuna mtu anaguswa hapa.
Kwa njia ya halali. Kwa ni haki ya wanamatadi sasa. Okay. Okay, vipi mzee, unaweza kututajia sasa ni wazee gani au vijana gani kipindi hicho ulikuwa unashirikiana nao ili sasa tuwajue?
Kwa kweli wengi sana wamekufa, isipokuwa wamebaki wachache.
Naomba ututajie mzee Bobu hapo eh?
Kwa mfano mwenzangu Bobu hapo yupo, mzee mmoja mwingine tena, yani kwa kweli idadi kubwa. Ni nadhani wakati wa kupigana vita wenzangu waliobaki hawazidi zaidi ya 10.
Okay.
Wakina mzee Enea wote hao wamefariki, wakina Peter Kirombo wamefariki.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kweli kidogo Mungu amejalia jalia kidogo, labda ni mimi na wenzangu kama watatu tu hivi, na Mungu ana lengo lake.
Hongera sana mzee, na sisi vijana wa kijiji cha Matadi tunafurahi sana kukuona. Vipi mzee, tumepata historia, tunaendelea kupata tu historia kwamba wewe ulishakuwa mwenyekiti wa kijiji cha Matadi kwa muda sijui wa siku 3 4, na baadaye ukapigwa nje. Je, unaweza kutupa historia ilikuwaje?
Ndio, hiyo ni kama ninavyokuambia, kama kwanza tulikuwa na kesi na shamba la Simba huko.
Sawa.
Sasa hii yote, siku moja mzungu alikuja hapa, unajua usiku usiku, na wakati huo mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Sawa.
Anakuja usiku na tumeweka geti kule, huyu anaibomoa na kutukana.
Ndio.
Kwa kweli nilimshika, tuligombana kabisa mpaka mambo yakaenda mahakamani. Matokeo yake mimi nikaona acha ingine kidogo aendelee kuendesha na huu uongozi, kwa sababu kwa kweli kiupande mimi sidanganyi, nilikuwa mkali.
Okay.
Nilikuwa mkali, nilikuwa sijali tajiri, nilikuwa sijali mzungu. Kwa hiyo ndio imenifanya mimi mpaka leo vijana wangu mnaishi.
Asante sana mzee, na sisi tunafurahi sana. Hizo ni historia tulikuwa tunazipata, ndio maana leo tumeona tuje tukuulize wazi wazi, ili sasa vijana ambao hii historia tuje kuirisi, ili hata wadogo hawa waje kuikuta. Vipi mzee wangu, wewe kujihusisha na siasa ilikuwaje ukajihusisha na siasa?
Nashukuru kijana wangu. Oh, mimi toka nikiwa shuleni, nilipokuwa middle school nilikuwa kaka wa shule.
Sawa.
Shule ya msingi nilikuwa kaka wa shule. Kwa hiyo hii kitu inakuja automatically, ni kwamba inakuwa kama ni kitu cha kurithi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi mambo ya siasa kwa kweli sikudanganyi, ni nakubali wazi kabisa kwamba ni kitu cha kurithi.
Sawa sawa. Vipi mzee, tukiangalia muonekano wako umekuwa tofauti sana, yaani wilaya Siha nzima na hata mkoa wa Kilimanjaro hata Tanzania, wewe unaweza kuwa mtu wa pekee katika muonekano wa mavazi yako. Unaweza kutuambia mavazi haya nini asili yake?
Aha. Enzi hizo tukisoma walimu wote walikuwa wanavaa kaptula.
Sawa sawa sawa.
Sasa nikavutiwa sana, kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Mtui.
Sawa.
Akivaa kaptula mimi kila siku yani hata kama niko darasani lazima nitoke nje tu nimwangalie mwalimu Mtui.
Hapo na sai hapo. Sawa.
Middle school kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki ndio kitu kilichonivutia mimi.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu kimenijenga kwenye moyo kweli.
Sawa.
Na mimi sifanyi kitu kigeni jamani, hizi pensi Ndio mavazi yamekaa, hata ukinipa suti kwa kweli Kabisa.
Kwa ndo mavazi yako haya. yamekuwa akikupa umaarufu sana. Okay, vipi mzee, vipi ujio wa Chadema wilaya ya Siha? Unaweza